Katika majengo mapya ambayo yanajengwa, taasisi zote ambazo zinatoa vibali vya ujenzi visitoe vibali hivyo mpaka michoro iwe imezingatia mahitaji ya watu wenye ulemavu. Na sisi kama baraza tumekuwa tukilisimamia hilo. Nadhani baada ya miaka miwili mitatu inayokuja mtaona majengo mengi ambayo yanaenda kujengwa yatakuwa na mahitaji ya watu wenye ulemavu. Lakini bado tuna changamoto ya majengo ambayo sasa yapo. Sisi kama Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu tayari sasa hivi kuna timu ambayo inapita katika majengo ya umma inafanya ukaguzi wa majengo hayo, na tutatoa maelekezo mahususi kwa wahusika wa majengo kufanya marekebisho ya majengo hayo. Sasa tumeanza katika eneo la majengo ya serikali, kwa tunaanza sasa hivi, tayari timu ipo imeanza. Kwa taarifa ambazo niko nazo za tangu jana, tayari tuko katika wizara ya tatu sasa hivi, na tunatarajia kabla ya maadhimisho tutakuwa tumemaliza ukaguzi wa majengo yote ya serikali.
Lako. Lakini sisi kama watu wenye ulemavu kwanza tunaona bora tutangulize ule utu wetu, alafu ndio uje ulemavu wetu. Kwa hivyo si vizuri kutita majina ambayo hapo zamani yakitumika sana, lakini kwa sasa hivi naona hali imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Na tunajitahidi hata haya mashirika ya habari yote tunawaelimisha kuhusu masuala yetu. Kwa mujibu wa sasa hivi huwezi kumwita mtu kipofu, kwa sababu kipofu ni mtu yule asiyojua lolote, hajui kitu, yeye ni kipofu. Lakini sisi tuna utu wetu, tunajijua, tunajifahamu, tuna kila kitu. Kwa hivyo ukiniita hivyo utakuwa umekosea. Kwetu sisi sasa hivi tunavyoita kimataifa, kwa sababu haya yanakuja kimataifa ni kitaifa, hizi zote zinaleta terminology zinakuja kitaifa. Kwa hivyo kimataifa watu wenye ulemavu wanaitwa, wanaojulikana, kuna ulemavu wa viungo. Sasa ulemavu wa viungo uko kila namna. Kuna asiyokuwa na mkono, asiyokuwa na mguu, asioweza kutembea, yani asioweza, lakini wote hao sisi tunaita ulemavu wa viungo. Hatumwiti dosti wala kiguru wala kinini kama tunavyozoea. Watu walikuwa wanazoea kutuita hivyo. Kuna kiziwi, kuna ulemavu wa viungo, kuna asiyeona, alafu kuna ulemavu mchanganyiko, kuna ulemavu wa akili ambao wamezoea watu kumuita sijui Khalfani, sijui nani nani, maneno tepunguani, mwezi mchanga, sijui vipi. Sisi yote hayo tunayapiga vita. Tunamwita mlemavu wa akili. Akili yake tu ndio imetahari, lakini mambo mengine yote yeye kama binadamu ni mtu kama watu wengine. Kwa hivyo utu ni muhimu zaidi kuliko ulemavu wetu.